Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10 ya mpango maalumu msimu wa pili tulipokuwa tumeishia. Matayo Mulumbi alikuwa amepiga simu moja kwa moja kutoka kule kwenye shimo la kifo Santo Gomeo. Gosogoso alikuwa amepokea simu hiyo na kuwaunganisha na wenzake wamsikie Matayo Mulumbi. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa amesikika kwenye maongezi hayo pia mara baada ya Jerome kumpigia simu, na aliahidi kwamba atawapigia simu mara baada ya nusu saa kujua wafanye kitu gani. Lakini pia katika upande wa pili, Bwana Ignace Mavazi naye alikuwa amezungumza kila kitu juu ya mpango wa matajiri kuharibu kabisa bwawa la serikali la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, ambapo mpango wao ulikuwa ni kwamba kampuni zao binafsi ndizo ziuze umeme kwa serikali na serikali isijitegemee kwenye bwawa hilo la umeme. Ulikuwa ni wivu tu wa kimaendeleo. Karibu sana katika sehemu hii ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simu ya Jerome ilianza kuita na haraka haraka alitazama mpigaji, aliona kwamba alikuwa ni rais. Dakika 55 zilikuwa zimeshapita tangu rais alipozungumza nao pale awali. Rais anaona anapiga hapa, alizungumza vile Bwana Jerome na kuwafanya wenzake wote waikaribie simu kusudi kusikiliza kile ambacho rais atazungumza. Mheshimiwa Rais, alizungumza vile Jerome mara baada ya kupokea na kuiweka simu katika sauti kubwa kusudi kila mtu aweze kuisikia. Jerome, samahani nimechelewa kidogo kuwapigieni. Hakuna tatizo kabisa Mheshimiwa Rais. Kwa ufupi tu ni kwamba kila kitu kimekwenda vizuri kabisa. Hakuna tatizo kabisa Mheshimiwa Rais. Sawa, sasa kwa ufupi tu ni kwamba kila kitu kimekwenda vizuri kabisa. Nimefanya mazungumzo na marais wenzangu wa Misri pamoja na Afrika Kusini ambao walikubali kutoa majeshi yao kuungana na jeshi la Tanzania kwenda kung'oa utawala wa kijeshi huko Santo Gomeo. Nimewaeleza kuhusu mabadiliko ya mpango wetu na umeweza kunielewa. Rais wa Afrika Kusini Bino Mathena Ngwande ameniomba alibebe yeye jukumu hilo kwa kutuma nchini Santo Gomeo kikosi maalum cha makomando kwenda kuwakomboa Matayo pamoja na wenzake wote. Lakini mimi nimelikataa kabisa ombi lake kwa sababu sina imani kabisa na majeshi ya kigeni. Wanaweza wakafanya uzembe na misheni ikashindwa kufanikiwa kwa sababu hawana uchungu na watu wetu sisi. Kwa hivyo nitatuma kikosi cha makomando kutoka jeshi la wananchi wa Tanzania, watakwenda huko huko Santo Gomeo kuwakomboa Matayo pamoja na wenzake wote. Wataondoka hapa nchini mapema kabisa alfajiri kuelekea nchini Afrika Kusini, ambako huko watafanya maandalizi ya mwisho kabisa, na huku wakiwasiliana na mwanajeshi ambaye alimtaja Bwana Matayo. Usiku wa kesho na uhakika kabisa kwamba Matayo pamoja na wenzake wote watakombolewa. Nataka mumpigie simu Matayo sasa ili kusudi nizungumze naye na kumpatia taarifa kama hii mimi mwenyewe. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Haraka haraka Bwana Papi Gosogoso alimpatia simu yake Ruby kwa sababu ndiye mwenye utaalamu wa mambo ya teknolojia. Ruby alibonyeza bonyeza ile simu na kisha kuweka mezani. Ilianza kuita na kisha kupokelewa. Halo? Ilisikika sauti ya Bwana Matayo Mulumbi. Matayo, vipi, unaendeleaje? Gosogoso aliuliza vile. Mimi naendelea vizuri kabisa, vipi mnaendeleaje nyinyi huko? Huko pia tunaendelea vizuri kabisa Matayo. Sasa Matayo, rais yuko kwenye laini ya simu sasa hivi, alikuwa anahitaji kuzungumza na wewe. Halo Mheshimiwa Rais, alizungumza vile Bwana Matayo. Matayo, vipi maendeleo yako kwa sasa? Mimi naendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana. Sasa nilikuwa nataka nikupatie marejesho kuhusiana na ule mpango ambao uliupendekeza. Rais alianza kuzungumza pale, kisha alimweleza Matayo kila kitu kama ambavyo alikuwa amekipanga. Kwa sasa Bwana Matayo, na inakuomba uwe mvumilivu sana, kwa sababu sisi kama taifa tuko njiani tunakuja kwa ajili ya kuwakomboa. Kusema kweli, nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zenu. Nitaomba sasa utupatie mawasiliano ya yule kamanda kusudi aanze mawasiliano na makamanda wetu mara moja. Matayo aliwatajia namba ya simu ya Luteni Jenerali Ruksa. Sasa nakushukuru sana Bwana Matayo. Kwa sasa wewe endelea tu kupumzika, lakini naomba usiache kusali kumwomba Mungu kusudi mipango yetu yote iweze kufanikiwa.
Sawa, nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Basi sawa kijana, kwa sasa pumzika. Tutahitaji kuzungumza na wewe tena kesho, na ndio maana ninakuomba upumzike kusudi simu yako isiishiwe chaji. Sawa, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Sawa, kwa hili Matayo, alizungumza vile Ruby. Nawashukuru sana ndugu zangu, kusema kweli na naamini kabisa kwamba tutakutana hivi karibuni, alizungumza vile Matayo na kisha kukata simu ile. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna jambo jingine ambalo tulikuwa tunataka kuliwasilisha kwako kwa ajili ya kupata mwongozo, alizungumza vile Bwana Jerome. Jambo gani hilo Jerome? Gosugosu alimweleza kila kitu rais kuhusu Makwa na mipango yote ya kuliharibu bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, tumeacha kidogo kuendelea na misheni yetu hadi hapo tutakapopata mwongozo kutokea kwako, alizungumza pale Jerome. Ni kitu gani sasa kimewazuia msiendelee na misheni hii muhimu kabisa Bwana Jerome? Tulikuwa tumesita kidogo tu kwa sababu tunatakiwa kumweka kwenye nguvu kumhoji ni mtu mzito sana hapa nchini Mheshimiwa Rais, na yuko ndani ya chama chako kabisa mheshimiwa. Vijana, nisikilizeni vizuri kwanza. Mmefanya kazi kubwa sana mpaka sasa hivi, mmeokoa maisha ya maelfu ya Watanzania. Nyinyi ni mashujaa wakubwa sana. Lakini nashangaa ni kwa nini katika swala kama hili ambalo nalo ni muhimu kabisa kwa taifa mmesita kuchukua hatua. Nataka niwaambie kabisa kwamba linapokuja swala la maslahi ya nchi, hakuna mtu mkubwa katika nchi hii. Hata kama atakuwa ni mke wangu ama ni mtoto wangu ndio mmoja kati ya watu wanaoshiriki katika masuala kama haya, lazima kamatwe hata bila mimi kujua. Nahitaji kulijua hilo jambo kwa undani zaidi, kwa hivyo nawataka mje Ikulu mara moja. Mara baada ya hapo ndio nitatoa maelekezo. Tumekuelewa Mheshimiwa Rais. Basi tutafika hapo Ikulu muda sio mrefu. Na wasubiri hapa mimi. Alimaliza pale Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu. Sasa hapa kila kitu kitasimama kwa muda mpaka pale ambapo tutakaporejea kutoka Ikulu, alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu na kisha kimya kilitanda. Simu ya Jerome ndiyo iliyokuwa inavunja ukimya ule mara baada ya kuanza kuita. Alitazama mpigaji na sura yake ilibadilika kidogo. Naona Shauni Shawa anapiga hapa, alizungumza vile Jerome na kisha kupokea simu ile. Shauni, habari yako? Mzuri tu Bwana Jerome, vipi habari za Tanzania? Huko ni kwema kabisa mzee. Sawa, sasa Bwana Jerome, mimi nimekupigia simu kukuuliza jambo moja tu hapa. Kuna tukio lolote ambalo silo la kawaida limetokea hapo nchini leo? Tukio? Jerome aliuliza vile. Ndio, tukio lolote ambalo sio la kawaida. Hapana mzee, mbona kuna tukio lolote ambalo sio la kawaida limetokea leo? Una uhakika na hicho ambacho unazungumza Jerome? Ndio mzee, kwa sababu nchi iko salama kabisa, hakuna tukio lolote ambalo limetokea kutwa nzima ya leo. Idara yangu ndio inahusika na masuala ya usalama wa ndani ya nchi, kwa hivyo kama kungekuwa na tatizo lolote la ghafla ambalo linahusiana na usalama, basi lazima mimi ningekuwa ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kujua. Inawezekana ulikuwa na kazi nyingi sana, labda pengine Bwana Jerome hujapata taarifa. Basi fuatilia taarifa za afya katika mahospitali yote ujue kama kuna mgonjwa yoyote ambaye amefikishwa hospitalini akiwa na ugonjwa wa kushangaza. Sawa mzee, basi nitafuatilia alafu nitakupatia majibu. Naya, nashukuru, alijibu vile mzee Shauni na kisha kukata simu. Naona tayari wameshaanza kutapatapa huko. Walikuwa wanategemea mpaka muda huo hospitali nyingi zingekuwa zimefurika wagonjwa, lakini mpaka sasa hakuna taarifa zozote za kuzuka kwa ugonjwa wa ajabu nchini. Alikuwa anazungumza pale Bwana Jerome. Wameshindwa sasa na watashindwa siku zote, anasema. Hakuna mpango wao wowote ambao utaweza kufanikiwa hapa Tanzania. Sisi tutasimama imara kuipigania nchi yetu na rasilimali zake zote. Hatuogopi hata nguvu ambayo wako nayo. Sisi tutapambana mpaka pumzi yetu ya mwisho kabisa kuhakikisha tunawang'oa wao na vibaraka wao hapa nchini. Huu ndio muda wetu kupambania nchi. Tumechoka kuonewa kabisa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Papi Gosugosu kwa hasira kweli kweli. Ni kweli kabisa ise Papi. Safari hii ni sisi dhidi ya wao, alizungumza vile Bwana Agai. Gosugosu pamoja na Jerome waliingia kwenye gari wakaondoka kuelekea huko Ikulu ambako rais alikuwa anawasubiria.
Huku nyuma ukimya mkubwa ulikuwa umetawala tu sebuleni mara baada ya Gosugosu pamoja na Jerome kuondoka kuelekea Ikulu. Agai na Wali, Ruby na Unio, kila mtu alizama katika mawazo. Wakati kila mtu akiwa na tafakari, mara simu ya Ruby ilianza kuita. Mpigaji alionekana kwamba alikuwa ni Linda, mtumishi wa ndani nyumbani kwa Matayo Mulumbi. Linda? Ruby alishangaa kweli kweli kuona mtu ambaye alikuwa anapiga alikuwa ni Linda. Sio kawaida yake kabisa kupiga simu. Ni mimi ndio huwa nampigia simu kila ambapo anataka, pale ambapo anamkosa Matayo Mulumbi kwenye simu. Inawezekana atakuwa anataka kujua Matayo Mulumbi yuko wapi. Alikuwa anawaza pale tu Ruby, na kisha alifungua mlango na kutoka nje kusudi kuipokea simu ile. Hello Linda. Dada Ruby, shikamoo. Marhaba Linda, vipi habari yako? Habari ni njema tu dada. Ulikuwa unasemaje Linda? Samahani dada kwa kukupigia simu usiku huu, lakini hapa nyumbani kulikuwa na tatizo kidogo. Nimemtafuta sana kaka Matayo kwenye simu, lakini naona simu yake haipatikani. Ndio nikaona nikupigie simu wewe. Kuna tatizo gani Linda hapo nyumbani? Dada, ni vigumu sana kueleza katika simu. Nilikuwa naomba kama unao nafasi uje tu hapa nyumbani. Sawa Linda, basi mimi nakuja sasa hivi hapo. Alizungumza vile Ruby na kisha kukata simu. Ni kitu gani kimetokea nyumbani kwa Matayo? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Ruby, halafu akaingia kwenye gari akawaaga wenzake bila kuambia kama alikuwa anakwenda nyumbani kwa Matayo. Yaani picha ya haraka haraka hapa ambayo naipata, inawezekana kabisa kwamba kuna watu wamevamia nyumbani kwa Matayo kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Hili jambo sijui hata litatufikisha wapi, kwa sababu maisha yetu kwa sasa yamezungukwa na hatari kubwa. Tumeingia katika anga za watu hatari kabisa ambazo wanaweza kuyakatisha maisha yetu muda wote ule maskini. Hata hivyo, naamini kabisa kwamba Mungu wa mbinguni yuko pamoja na sisi. Anaona hiki ambacho tunafanya kwa nchi yetu, na nina uhakika kabisa kwamba atapigana badala yetu. Atatusaidia kushinda hii vita kubwa iliyoko mbele yetu. Alikuwa anawaza vile tu na Mama Ruby, na huku alikuwa kwenye gari akielekea nyumbani kwa Matayo. Mara kwa mara rais wetu amekuwa akituambia katika hotuba zake mbalimbali kwamba vita mbaya duniani ni vita ya kiuchumi kuliko hata vita ya kuchukua silaha kuingia vitani. Na sasa ndio nimeshaanza kuamini kwamba kweli hii vita ni vita kubwa na mbaya sana. Nampongeza sana Matayo, yule jamaa na ujasiri wa aina yake kabisa. Mungu amtangulie aweze kurejea nyumbani akiwa salama kabisa, kwa sababu tunamhitaji sana katika mapambano haya. Alikuwa anaendelea kuwaza vile tu bidada Ruby. Aliwasili nyumbani kwa Matayo Mulumbi, na huku kiroho kilikuwa kinamdunda kweli kweli. Alikuwa na hofu kwa kile ambacho angekikuta huko nyumbani. Pale nyumbani hakukuonyesha dalili zozote za kutokea kwa tukio lolote baya. Ukimya ulikuwa ni mkubwa tu. Karibu na nyumba ya Bwana Matayo kuliegeshwa gari la kampuni ya ulinzi ambayo hii ilikuwa na mkataba wa kulinda nyumba ya Matayo, na muonekano wa ulinzi haukuonyesha kabisa kama kulikuwa na tatizo lolote lilikuwa limetokea. Vipi habari zenu jamani? Ruby aliwasalimia vile walinzi ambao walimuitikia kwa adabu tu. Vipi, salama lakini hapa? Aliuliza pale Ruby. Salama kabisa dada, hakuna tatizo lolote ile. Walijibu vile hao walinzi, na huku alikuwa anamfungulia geti na kisha kuingia ndani. Sasa kama walinzi wanasema kwamba hali hapa ni shwari, je, tatizo litakuwa wapi? Labda Linda atakuwa anahitaji tu kujua alipo Matayo basi. Sasa kama ni hivyo, ni kwa nini asingeniuliza tu kwenye simu mpaka akanitaka nije mpaka nyumbani? Ruby alikuwa anazidi kujiuliza maswali. Alisimamisha gari mbele ya nyumba na kisha alishuka. Alipiga hatua haraka haraka na kuelekea katika mlango mkuu wa kuingilia sebuleni. Kabla hajaufikia mlango akafunguliwa na Linda alikuwa anatoka. Linda, vipi? Alizungumza vile Ruby kwa wasiwasi mkubwa. Safi tu dada, karibu dada Ruby. Asante. Vipi habari za hapa Linda? Hapa ni kwema tu dada, alizungumza vile Linda, na kisha waliingia ndani na kuketi sebuleni. Haraka haraka Linda akamletea Ruby kinywaji ambacho hupenda kutumia. Vipi, ni kitu gani ambacho kimetokea hapa Linda? Maana nimewauliza walinzi kule getini, wameniambia kwamba hakuna tatizo lolote, kila kitu kiko shwari tu. Kuna tatizo gani Linda? Ruby alikuwa anamuuliza pale bidada Linda.
Dada, samahani sana kwa kukustua na kukusumbua pia usiku huu. Kuna jambo limetokea lakini nilishindwa kukueleza kwenye simu na ndio maana nikakuomba uje mpaka hapa kusudi nikueleze. Ni jambo gani hilo? Ni kwamba kama lisali moja hivi lililopita nilijulishwa na walinzi getini kwamba kuna mgeni wa kaka Matayo. Niliwaambia kwamba wamjulishe kwamba kaka amesafiri, lakini akaomba kuonana naye yote ambaye yupo humo ndani. Ni kweli kabisa mimi nilitoka na kisha kwenda nje kuonana naye. Ni msichana mdogo tu ambaye umri wake unaweza kuwa na miaka kama 16 ama 17 hivi. Nilimuuliza alikuwa na shida gani, akaniambia kwamba alikuwa na tatizo kubwa ambalo alikuwa anahitaji kuzungumza na Matayo tu. Na kama Matayo hayupo basi anaweza akanieleza hata mimi kusudi niangalie namna gani ya kuweza kumsaidia. Ni kweli mara baada ya kuzungumza hivyo nikamkaribisha mpaka ndani kusudi aweze kunieleza tatizo lake. Aliniambia kwamba anaitwa Wema. Linda alinyamaza kidogo kuendelea kuzungumza na kisha aliendelea. Anasema kwamba yeye ni mwanafunzi wa kidato cha 5 katika shule moja hapa jijini. Wema anadai kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na kaka Gosugosu na anadai kwamba kwa sasa yeye ni mjamzito. What? Aliuliza vile Ruby kwa mshtuko kweli kweli na kisha kusimama kwa sababu alikuwa amepatwa na mshangao mkubwa kweli kweli. Anadai kwamba kwa sasa ni mjamzito na amefukuzwa kwao na ndio maana anahitaji kuonana na Matayo ili kusudi aweze kumweleza tatizo lake. Jesus Christ. Alizungumza vile Ruby na huku alikuwa ameshika kiuno. Alikuwa ameshtuka mno mara baada ya taarifa kama hizo. Tatizo juu ya ujauzito, alizungumza vile Ruby na bado alikuwa amesimama ameshika kiuno chake vile vile. Linda, wewe unamwamini huyo binti? Dada, kusema kweli mimi nimeshindwa kabisa nimwamini ama vipi. Nikaamua kumtafuta kaka Matayo lakini nikamkosa. Ndio maana nikaamua nikupigia wewe simu. Hey, Mungu wangu naomba utusaidie, alizungumza vile Ruby na kisha kilipita kimya cha muda kidogo. Huyo binti yuko wapi Linda? Nilimpeleka akapumzika katika chumba cha wageni huko. Hebu tuende kwanza nikazungumza naye kusudi tujue ukweli, alizungumza vile Ruby na kisha aliongozana na Linda mpaka kwenye chumba cha wageni ambapo huyo binti alikuwepo. Aligonga mlango na kisha ulifunguliwa wakaingia mpaka ndani. Macho ya Ruby yalikutana na binti mmoja mzuri sana kwa sura pamoja na umbo pia. Ni kweli kabisa binti mzuri, alikuwa anawaza vile tu Ruby. Shikamo, alisalimia vile huyu binti ambaye alikuwa na sauti nzuri na laini. Maraba, vipi, ujambo binti? Si jambo. Ruby aliketi kwenye sofa na yule binti aliketi kwenye kitanda. Binti, mimi hapa naitwa Ruby na ni ndugu yake kabisa wa Matayo. Nimepigiwa simu na Linda hapa akaniambia kwamba kuna tatizo hapa nyumbani, ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kujua kuna tatizo gani. Tafadhali naomba unieleze tatizo lako, usiogope, mimi ni kama dada yako, sawa? Sawa, nakushukuru sana dada. Mimi naitwa Wema. Miaka yangu ni 17 dada. Ninasoma kidato cha kwanza Ngorongoro International School. Alikuwa anazungumza pale binti huyu wa kuitwa Wema na kisha alinyamaza na akatazama chini kwa sekunde chache, halafu aliendelea. Mimi nina mahusiano ya kimapenzi na kaka mmoja anaitwa Papi Gosugosu tangu nikiwa kidato cha 4. Miezi mitatu iliyopita ndio nikajikuta kwamba nilikuwa na ujauzito. Niliogopa sana na nikabidi nimwambie Gosugosu hilo jambo. Nilikuwa nataka nikatoe mimba angali changa ili kusudi isijulikane, lakini Gosugosu akakataa kabisa kwamba nisitoe mimba. Alikuwa anadai kwamba hata kama nitafukuzwa yeye atagharamia kwa kila kitu. Nilikubali vile vile, kisha nikaendelea tu na masomo hadi pale ambapo nilipogunduliwa shuleni kwamba mimi nilikuwa na ujauzito. Kusema kweli, kaka yangu alikasirika sana na akanitaka nimuonyeshe mwanaume ambaye amenipatia ujauzito ni nani. Hebu subiri kidogo. Unaishi na kaka yako, si ndio? Ruby aliuliza vile. Ndio, mimi naishi na kaka yangu. Wazazi wenu wako wapi? Wazazi wetu wote walifariki dada. Sasa kaka, kama nilivyokuambia, alinitaka nimuonyeshe mtu ambaye amenipatia ujauzito, na mimi sikuwa tayari kabisa kufanya kama hivyo, kwa sababu sikuwa nataka kabisa Gosugosu aingie katika matatizo, kwa sababu nampenda sana. Niligombana sana na kaka na nikaondoka nyumbani nikaenda kuishi kwa shangazi ambaye kwa wakati huo alikuwa nje ya nchi.
Na wakati wote nilikuwa nawasiliana na Gosugosu vizuri tu, na alikuwa ananisaidia kwa kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji. Sasa jana shangazi akawa amerudi hapa Tanzania kutoka nje ya nchi ambako alikuwa anaishi. Akanitaka naye nimuonyeshe mwanaume ambaye amenipatia ujauzito, bado mimi nikawa nakataa. Akanipatia muda mpaka jioni ya leo, kama sintokuwa nimemweleza ni nani ambaye amenipatia ujauzito, basi atanipeleka polisi. Nilikuwa nadhani labda pengine shangazi alikuwa anatania. Lakini kweli kabisa usiku huu mtoto mmoja wa shangazi akanipatia taarifa kwamba mama yake amekuja na polisi. Kwa hivyo akanisaidia kuruka ukuta na kisha nikafanikiwa kukimbia. Gosugosu alikuwa hajawahi kabisa kunielekeza nyumbani kwake, akidai kwamba ana mke pamoja na watoto. Kwa hivyo mara baada ya mimi kutoroka nyumbani sikuwa na sehemu ya kukimbilia kupata msaada. Ndio nikaona nije mpaka hapa. Hapa umepajua vipi? Siku moja nilikuja naye hapa Papi Gosugosu mwenyewe, lakini mimi nilishia tu nje, sikuwa nimeshuka kwenye gari. Ndio akaniambia kwamba hapa anaishi na kaka yake. Na nikamuuliza kaka yake anaitwa nani, akaniambia kwamba anaitwa Matayo Mulumbi. Kwa hivyo nimekuja hapa kumweleza Matayo tatizo langu kusudi anikutanishe na Gosugosu, aone namna gani anaweza kunisaidia. Ndipo sasa namshukuru sana dada Linda hapa amenipokea na akanikaribisha mpaka ndani. Pole sana Wema kwa matatizo yaliyokukuta. Kwa hivyo shangazi yako hajui naye mahali uliko, si ndio? Hapana, shangazi hajui kabisa niko wapi. Nimetoroka tu mara baada ya kuja nyumbani na askari polisi. Gosugosu mlikutana wapi mpaka mkaingia katika mahusiano kwa mara ya kwanza? Gosugosu ni rafiki kabisa wa kaka yangu. Siku moja walikuja wote kunitembelea kule shuleni, ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Walikuja na zawadi nyingi sana. Mimi ninajifahamu ni mchangamfu na ninaweza kumzoea mtu kwa haraka sana. Kwa hivyo nikajikuta nilikuwa namzoea Gosugosu kwa haraka haraka. Na kuna wakati kaka alikwenda pembeni kuzungumza na simu. Gosugosu akaniuliza siku nyingine wakija aniletee pizza. Nikasema ndio. Wiki iliyofuata alikuja peke yake shuleni na kuniletea pizza kama alivyoniahidi. Na akaniambia kwamba nisimwambie kaka kama alikuwa amekuja kunitembelea shuleni, kwa sababu kaka hakujua kabisa kama yeye alikuwa amekuja pale shuleni. Baadaye kaka alisafiri kwenda nje ya nchi. Anafanya kazi gani kakako Wema? Kaka yangu ni daktari, kwa hivyo huwa anasafiri mara kwa mara kwenda nje ya nchi. Mara baada kaka kusafiri, Gosugosu alikuwa anakuja pale shuleni mara kwa mara. Nilikuwa najikuta nilikuwa naanza kumpenda tu, na kila usiku kabla ya kulala tulikuwa tunawasiliana kupitia ujumbe mfupi. Siku moja sasa mimi nikaomba ruhusa pale shuleni, tukaenda na Gosugosu Bagamoyo katika hoteli moja kubwa tu, tukalala hapo usiku wa siku hiyo na tukafanya mapenzi pia. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kabisa kufanya penzi. Likaninogea, nikawa natoroka shuleni mara kwa mara, ninakutana na Gosugosu mpaka lilipotokea tatizo la mimi kupata ujauzito. Wema alijieleza bila hofu yoyote ile. Ruby alimtazama kwa makini huyo binti na kisha alizungumza. Lakini Wema, ni kwa nini ulikubali kujiingiza katika mahusiano ya kimapenzi na watu wazima na ambaye zaidi ukiwa bado mwanafunzi kabisa? Hukujua kwa kufanya hivyo unaweza kupoteza kabisa mwelekeo mzima wa maisha yako. Hebu tazama sasa walivyopoteza kabisa dira katika maisha yako. Dada Ruby, kusema kweli kabisa hata mimi sifahamu kabisa ni kitu gani ambacho kiliniingia kichwani mwangu mpaka nikajiingiza katika masuala kama haya. Mimi nilikuwa na malengo makubwa sana katika masomo yangu kusudi siku moja nije kuwa daktari kama kaka yangu. Kuna mtu yoyote ambaye ulimwambia kwamba unakuja hapa? Hapana, sikumwambia mtu yoyote ule mahali ambako naelekea. Una simu hapo ama kompyuta ama kifaa chochote kwa ajili ya mawasiliano? Hapana dada, sijachukua kifaa chochote kile. Kila kitu nilikiacha ndani. Ni kama nilivyokuambia kwamba nimetoroka tu kwa haraka haraka. Hivi ambavyo unaniona ndio niko hivi hivi. Wema, swala lako ni gumu sana, na ugumu wake unakuja kwamba kwa sababu tayari limefika polisi. Baada ya saa 24 kutoka sasa, kama hautakuwa umeonekana, utaanza kutafutwa kila sehemu na polisi. Shangazi yako naye anafanya kazi gani? Shangazi naye pia ni daktari. Mume wake anafanya kazi katika hifadhi ya Ngorongoro. Inaonyesha familia yako ina uwezo mkubwa sana kipesa.
Wanaweza kutumia pesa zao ikiwemo hata ahadi ya zawadi nono kwa yote ambaye atakuona. Ulifanya vizuri sana kutochukua hata simu yako. Mimi sasa nitakusaidia kitu kimoja. Nitakuondoa hapa na kisha nitakupeleka nyumbani kwangu ambapo utakaa hapo kwa muda. Gosugosu kwa sasa amesafiri, yuko safarini. Atakaporejea atakukuta kwangu na kisha ataamua ni namna gani ataweza kukusaidia, sawa? Sawa, nashukuru sana dada Ruby. Samahani sana kwa kuwasumbua usiku huu. Usijali kabisa mdogo wangu, sawa? Kwa hivyo tusipoteze muda, naomba tuondoke sasa hivi. Ruby pamoja na Wema waliondoka ndani na kisha waliingia kwenye gari wakaondoka kuelekea nyumbani kwa Ruby. Yaani mwili wote wananisimka kwa hili ambalo Gosugosu amelifanya maskini. Wanawake watu wazima wamejaa kila kona hapa mjini. Hivi ni kweli hajawaona mpaka akaamua kuingia katika mahusiano na mwanafunzi mwenye ndoto zake kweli? Na anajua kabisa kwamba adhabu ya kosa la kumpatia mimba mwanafunzi ni kifungo kisichopungua miaka 30 gerezani. Ni kwa nini ameharibu maisha yake namna hii maskini ya Mungu? Na hata sio maisha yake peke yake, bali amempotezea mwelekeo huyo binti. Hivi wanaume wako vipi? Alikuwa anawaza vile tu bidada Ruby, na huku alikuwa kwenye gari wakielekea nyumbani kwake. Aligeuza shingo na kumtazama Wema ambaye huyu alikuwa amekaa ametulia tu kwenye siti. Hakuonekana kabisa kwamba alikuwa na hofu yoyote ile. Binti naye maskini amejaliwa uzuri wa kipekee kabisa, na kinachonifurahisha ni vile ambavyo anajiamini. Inaonekana kabisa kwamba hata darasani alikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini ndio hivyo, tayari ameshaharibu mwelekeo wake wote wa maisha kwa kujiingiza katika mahusiano ya kimapenzi angali akiwa shuleni. Na mbaya zaidi, na mtu ambaye amemzidi umri, ni wazi kabisa hana malengo naye. Nashindwa kabisa kuelewa kitu gani ambacho kilichomfanya kubali kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Gosugosu. Ni kwamba ni pesa ndio zimefanya shawishike ama ni kitu gani? Lakini mbona sasa anaonekana kabisa kwamba anatoka katika familia yenye watu wenye kujiweza kiuchumi na mpaka amepelekwa kusoma katika ile shule ya kimataifa? Tatizo haliwezi kuwa pesa. Hapa sasa nitakaa naye kusudi kumhoji kwa kina nijue jambo hili kwa undani. Alikuwa anaendelea kuanza vile tu bidada Ruby. Walifika nyumbani kwa Ruby na tayari mtumishi wake alikuwa ameshaandaa chumba, kwa sababu Ruby alimpigia simu ya kuandaa chumba cha mgeni tangu akiwa nyumbani kwa Matayo. Wema alipelekwa katika chumba ambacho alikuwa ameandaliwa kusudi apumzike. Wema, karibu sana. Hapa ni nyumbani kwangu na ninaishi na mtumishi mmoja. Utakaa hapa kwa muda mpaka pale Gosugosu atakaporejea, sawa? Sawa, nakushukuru sana dada. Hata hivyo kuna sharti ambalo lazima ulizingatie ukiwa hapa. Hautotoka humo ndani wala hautawasiliana na mtu yoyote wale wa nje. Kila kitu ambacho utakuwa unakihitaji utakipata humo humo ndani, na kama hakipo kitafuata huko nje na kisha utaletewa. Ukihitaji upikiwe chakula chochote, toa maelekezo na utapikiwa. Kesho nitakununulia mavazi na vitu vingine mbalimbali vya muhimu. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri kabisa Wema, eh? Ndio, nimekuelewa vizuri kabisa dada. Nakushukuru sana kwa msaada wako. Sawa, pumzika sasa na tutaonana kesho asubuhi, sawa? Ruby alitoa maelekezo kwa mtumishi wake wa ndani kuhakikisha kwamba Wema anapatiwa kila ambacho alikuwa anakihitaji, na vile vile alikuwa anamtaka ahakikishe Wema hatoki kabisa humo ndani wala hafanyi mawasiliano na mtu yoyote ule. Mara baada ya kutoa maelekezo hayo, Ruby aliondoka pale nyumbani. Gosugosu hapa anaweza kutuingiza wote katika matatizo. Yaani hata mimi nimeshiriki kumpokea na kumficha mwanafunzi aliyepewa ujauzito na Gosugosu. Hili swala haliwezi kuwa dogo kabisa hili. Linatakiwa lishughulikiwe mara moja. Hii ni sawa na bomu tu, na kama litaachwa lilipuke hatuwezi kabisa kubaki salama. Alikuwa anazidi kuanza vile tu binti huyu wa kuitwa Ruby. Ikulu Dar es Salaam, Tanzania, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Karibuni sana vijana. Nimefurahia sana kuonana na nyinyi kwa mara nyingine tena. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anawakaribisha vile Bwana Papi Gosugosu pamoja na Jerome mara baada ya kuwasili pale Ikulu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Niliwaahidi kwamba ningekutana na nyinyi jioni ya leo mara baada ya kurejea kutoka Ethiopia, lakini tangu nimerudi nimekuwa na vikao mfululizo na sijapata hata nafasi ya kupumzika kabisa. Kwa ujumla kikao kilikuwa ni kizuri kabisa kule Addis Ababa, na ajenda kuu kama nilivyowaambia jana tu kwamba ni kuhusu mapinduzi ya kijeshi yanayoendelea kutokea katika nchi mbalimbali barani Afrika, hasa hasa hilo la huko nchini Santo Gomeo. Tumejaribu kulichambua kwa upana wake swala hili la mapinduzi na namna vile ambavyo linaturudisha nyuma juhudi zetu za kimaendeleo kwa nchi husika na vile vile bara zima la Afrika kwa ujumla. Katika kikao hicho nilitoa mchango wangu ambao niliweka wazi kabisa kwamba kwa kiasi kikubwa mapinduzi yanayoendelea kutokea sehemu mbalimbali za Afrika lazima yana mchango mkubwa sana kutoka nchi za nje. Kwa hivyo nikapendekeza itumike nguvu ya kijeshi kuondoa utawala wa kijeshi nchini Santo Gomeo. Lengo langu mimi kutoa mawazo hayo ilikuwa ni kuua ndege wawili kwa wakati mmoja. Kwanza ilikuwa ni kuondoa kabisa utawala wa kijeshi na kurejesha utawala wa kidemokrasia. Lakini pili ilikuwa ni kuwakomboa Watanzania Matayo Mulumbi pamoja na wenzake ambao hawa wanashikiliwa na jeshi nchini humo. Swala hilo kwa wenzangu likapokelewa kwa mitazamo miwili. Wapo waliolikubali na wapo waliolipinga pia. Na mpaka mwisho wa mjadala unafika ni nchi mbili tu, Tanzania pamoja na Misri, ndizo zilikuwa zimekubali kutoa majeshi yao kwenda Santo Gomeo kwa ajili ya kuung'oa utawala wa kijeshi. Afrika Kusini wao walikubali vikosi vyao kuweka kambi yao nchini humo, na hiyo imenipatia picha kubwa sana kwamba Afrika bado tuna safari ndefu sana kufikia ukombozi wa kiuchumi. Wengi wetu wa marais wa nchi zetu zote za Afrika tunaogopa sana jambo hilo kwa hofu ya kuyachukiza mataifa makubwa ambayo kwa kiasi kikubwa kabisa wao ndio wana mkono mrefu kwa ajili ya kuwaingiza madarakani viongozi wengi wa Afrika. Yaani utakuta rais wa nchi fulani ya Afrika ameingia madarakani kuwa rais kwa msaada wa nchi za mabeberu. Kwa hivyo kwa namna yote ile hawezi kabisa kufanya kinyume na hao mabeberu. Sasa wakati mipango inaendelea, ndipo sasa Bwana Matayo alipopiga simu na kila kitu kilianza kubadilika. Hivi sasa kikosi cha makomando kinafanya maandalizi ili kusudi alfajiri ya kesho mapema kabisa waondoke kwenda nchini Afrika Kusini, ambako watajiandaa kwa ajili ya misheni ya kuwakomboa kina Matayo Mulumbi usiku huo wa kesho. Nitakutana na wakuu wao usiku huu na kuwasisitiza umuhimu wa misheni hii wanayokwenda kuifanya, na ninahakikisha kabisa kwamba Matayo Mulumbi pamoja na wenzake wote watarejea nyumbani wakiwa salama salimini. Na kwa upande wenu pia, nini hasa kimejiri tangu tulipoachana pale Dodoma? Rais alimaliza kuzungumza alafu akauliza vile swali. Mheshimiwa Rais, kusema kweli ni mambo mengi sana yamejiri, alizungumza vile Jerome. Lakini Jerome, kabla hujaendelea kuzungumza, kuna jambo limetokea limeniudhi sana. Jambo gani hilo Mheshimiwa Rais? Aliuliza pale Jerome kwa wasiwasi mkubwa. Nimepigiwa simu usiku huu na spika wa bunge akiniuliza kama taarifa za kupeleka vikosi vya jeshi nchini Afrika Kusini ni za kweli. Nimeshangaa sana spika wa bunge kuniuliza swali kama hilo kwa sababu sikuwa nimemweleza chochote kuhusu hilo jambo. Ikabidi sasa nimuulize yeye amepata wapi taarifa kama hizo. Akasema kwamba kuna mtu anaitwa Kigogo ameandika ujumbe kwenye mtandao kwamba nchi inaingia vitani kimya kimya bila watu kujua. Ujumbe huu umeanza kuleta taharuki kubwa sana kwa jamii kwa sababu hadi sasa mtu huyo ana wafuasi wengi sana wanaofuatilia mtandaoni. Amekuwa akitoa siri nyingi sana za serikali na sijui huwa anazipata vipi. Nashangaa ni kwa nini mpaka sasa vyombo husika havijaweza kumbaini mtu huyo ni nani na kumdhibiti asiendelee na upuuzi huu ambao unaofanya mitandaoni. Mheshimiwa Rais, sisi tunahitaji ruhusa yako tu ili tuweze kumsaka na kumshughulikia huyo mtu wa kuitwa Kigogo, alizungumzia vile Bwana Papi Gosugosu. Rais alifikiria jambo alafu alizungumza. Gosugosu, hakuna haja yoyote ya kumfuatilia huyo mpuuzi. Tuna mambo mengi sana ya kufanya ambayo ni muhimu kwa nchi na watu wote. Wapuuzi kama hawa hawawezi kabisa kutupotezea muda wetu hawa. Watashughulikiwa na vyombo vingine tu vya usalama. Nyinyi mkaendelee tu na misheni yenu. Ehe, endelea Jerome, mmefikia wapi hadi sasa? Alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Jerome alimweleza rais kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea toka walipoachana kule Dodoma. Imekuwa ni vizuri sana mmejua kile ambacho tunakipitia kama nchi. Tuko katika mapambano makubwa kweli kweli na hawa ambao wanajiita wakuu wa dunia.
Wanayatumia mataifa makubwa kunyonya ama kudidimiza mataifa madogo, hasa yale ya Afrika. Natamani hata Watanzania wote wangeelewa hili na wote tukasimama pamoja kuhakikisha nchi yetu haichezewi kabisa na mtu wa mataifa lolote. Tutakumbana na misukosuko ya kila namna ili kusudi tuyumbe na mwisho wa siku tuwapige magoti hawa wakubwa. Lakini mimi nimeshasema kwamba ni mwisho kwa Tanzania kwenda kupiga magoti kwa wakubwa kuwalilia misaada. Tanzania ni nchi tajiri sana hii. Tukizitumia vizuri rasilimali zetu tutapiga hatua. Kwa hivyo nawapongeza sana kwa dhati kabisa kwa jambo ambalo mmelifanya kwa taifa, kwa sababu hili ni jambo la kishujaa mno. Mmetimiza wajibu wenu wa kuitanguliza mbele nchi yenu kuliko maslahi binafsi. Mngeweza hata kuchukua mamilioni kwa mabeberu na kukubali ndugu zenu waangamie, lakini bado hamjakubali kufanya kama hivyo. Mmepambana kuhakikisha nchi iko salama mpaka sasa hivi. Hakika Mungu atawalipa kwa hili kubwa ambalo mmelifanya kwa nchi yenu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Gosugosu pamoja na Jerome walishukuru vile. Kwa hivyo sasa yule jamaa yuko wapi sasa hivi? Rais aliuliza vile. Bado tunamshikilia Mheshimiwa Rais katika nyumba yetu ya mahojiano. Tulikuwa tunasubiri tu maelekezo yako Mheshimiwa Rais, alijibu vile Jerome. Kwa sasa endeleeni kumshikilia hapo hapo wakati taratibu nyingine ziko zinaendelea. Hatuwezi kumwacha kwa haraka haraka. Lakini kitu cha msingi zianze taratibu za kuhakikisha kwanza familia yake inapata sehemu salama kabisa ya kuishi, majina yao yabadilishwe kabisa, wapewe majina mengine mapya na wasijulikane kabisa kama ni raia wa kigeni waliopewa uraia, bali waonekana kwamba ni Watanzania wa kuzaliwa kabisa hapa. Kila kitu ambacho yule mama ameamua kukifanya ni kitu cha kishujaa sana. Na kama asingekubali kujitoa muhanga na kueleza kila kitu kuhusu kile ambacho amekusudia kufanya mume wake, hivi sasa mamilioni ya Watanzania wangekuwa wanaendelea kupoteza maisha tu mitaani. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba huyo mama ametusaidia kuokoa maisha ya Watanzania wengi. Kwa hivyo lazima naye atunzwe na awe salama. Mume wake bado ataendelea tu kuwa katika mikono ya SNSA mpaka hapo baadaye. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais, na nitalifanyia kazi jambo hilo pia. Vizuri. Mmenieleza pia kwenye simu kuhusiana na mpango wa kuliharibu bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Nilikuwa naomba mnieleze kwa kina hilo jambo. Nani hao ambao wanataka kuharibu hilo bwawa? Aliuliza vile Mheshimiwa Rais. Papi Gosugosu alimweleza Rais kuanzia pale ambapo alimkamata Makwa hadi alivyoweza kukiri kuhusu mpango wa kuharibu bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Alieleza pia namna vile ambavyo aliweza kumkamata Bwana Ignas Mavazi. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, Bwana Ignas akawataja watu wanne kwamba ndio wahusika wakuu wa mpango huu wa kuliharibu bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme. Yupo Bwana Karim Gopage ambaye ni mfanyabiashara mkubwa hapa nchini. Wengine aliowataja ni bilionea Godlove Mavazi ambaye ni baba yake yeye, Faustina Mlemo, na mwisho akamtaja raia wa kigeni ambaye anaitwa Richard Dawson anatokea Marekani. Hilo ndilo gengi ambalo linataka kufanya hujuma ya kuharibu bwawa la Mwalimu Nyerere ili kusudi kampuni zao binafsi au matajiri ndio zipate tenda ya kuuza umeme kwa serikali. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mara baada ya kufahamu kwamba Godlove Mavazi ni mmoja kati ya wahusika wa mpango huo, tulisita kuendelea mbele na uchunguzi wetu kwa kuwa ni mmoja kati ya watu wazito ndani ya chama chako wewe. Kwa hivyo tukaona kwamba tukujulishe kwanza Mheshimiwa Rais kusudi utupatie mwongozo. Alizungumza vile Jerome. Ukimya mfupi ulipita, alafu rais alizungumza. Kwanza kabisa nawashukuru sana vijana wangu kwa ile jambo ambalo mmeamua kulifikisha kwangu kabla ya kuendelea. Ni kweli kabisa kwamba hili ni jambo zito sana. Huu ni mpango mwingine mkubwa wa kutaka kuturudisha nyuma kimaendeleo sisi kama taifa. Historia ya bwawa hili ni ndefu sana. Mipango ya ujenzi wake ilianza tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Bwawa hili toka mwanzo lilikuwa linapigwa sana vita lisiweze kujengwa. Na ukijiuliza ni kwa nini lilikuwa linapigwa vita, tutarudi pale pale kwenye vita ya kiuchumi. Bwawa hili ni uchumi kwa sababu unapokuwa na umeme wa kutosha na wa bei nafuu kabisa kwa watu wote, basi hata bidhaa ambazo zinazalishwa kwenye viwanda zitakuwa bora na za bei ya nafuu, kwa hivyo kuweza kushindana na bidhaa kutoka nje ya nchi pia.
Mipango ya kupinga ujenzi wake ilishindwa kufanikiwa, na kwa sasa wameingia na njia nyingine kwa ajili ya kulisambaratisha kabisa na kuliharibu. Halafu kitu ambacho kinaniumiza ni kwamba wale ambao wanataka kuliharibu ile bwawa ambalo limejengwa kwa kodi za Watanzania wote, baadhi yao ni Watanzania kabisa. Kusema kweli inashangaza mno. Rais alizungumza vile na alikuwa anasikitika tu. Huyo Bwana Karim Gopage mimi namjua vizuri kabisa. Ni mfanyabiashara mkubwa kabisa hapa nchini kwetu, na hata mimi nimewahi kabisa kualikwa kuzindua moja kati ya kiwanda chake kikubwa tu ambacho alikuwa amezindua. Ana kampuni zake mbili za kuzalisha umeme, na kabla ya bwawa la Mwalimu Nyerere yeye ndio alikuwa analiuzia umeme shirika letu la taifa. Siwezi kushangaa ni kwa nini anataka kuharibu bwawa la serikali la kufua umeme, kwa sababu hana tena sehemu ya kuuzia umeme wake. Bwawa linatoa umeme wa kutosha kabisa mahitaji ya nchi nzima, na umeme mwingine unabaki tunauza nje ya nchi kabisa. Kwa hivyo hatuhitaji kununua umeme wote tena. Hata nchi zinazotuzunguka pia hazikubali kabisa kununua umeme kutoka kwa makampuni yake, wakati serikali inawauzia umeme kwa bei rafiki kabisa. Bwawa la Nyerere limeharibu biashara nyingi, na ndio maana kila siku linazidi kuchukiwa tu. Rais alikuwa anazungumza vile, alafu alipumzika kidogo na kuendelea kuzungumza. Na huyu bilionea Bwana Goodlove Mavazi, alizungumza vile rais na kisha kutikisa kichwa kwa masikitiko, alafu alitoa kicheko kidogo. Yaani kusema kweli ni vigumu sana kuamini kama huyu naye anaweza kushiriki katika mpango kama huu, kusema kweli. Na laiti kama ningeambiwa na watu wengine kwamba huyu naye yumo, ingekuwa ni vigumu sana kuamini. Lakini kwa sababu ni nyinyi ndio mmezungumza, na waamini sana. Kwa hivyo sina hata chembe ya shaka na taarifa yote ambayo nyinyi mnanipatia. Huyu Bwana Mavazi amewahi kuwa kiongozi serikalini, hata ndani ya chama pia. Amewahi kuwa mbunge, waziri na nafasi mbalimbali serikalini na chamani pia. Ni mtu mwenye nguvu sana ndani ya chama na ana ushawishi mkubwa sana katika siasa za Tanzania nzima. Na ni mtu ambaye ana heshima kubwa tu katika jamii ya Watanzania. Sasa hii ya kusikia kwamba naye anashiriki katika mpango huu wa kuliharibu bwawa la Mwalimu Nyerere, kusema ukweli nimeshangaa mno. Lakini pia ukiachilia mbali kwamba bwawa limejengwa kwa kutumia pesa za Watanzania, lakini pia lile bwawa limebeba jina kubwa la muasisi wa taifa hili Mwalimu Nyerere, jina ambalo Watanzania kwa vizazi na vizazi wataliheshimu. Lakini huyu anashindwa kabisa kuliona hilo na anataka kuliharibu kweli. Vijana sasa mnaweza kuona ni mzigo wa namna gani ambao mimi kama rais nimeubeba. Wakati ukijitahidi kukusanya kodi kutoka kwa Watanzania maskini ukatengeneza miundombinu muhimu kwa taifa lako, lakini wengine ndio kama hivi wanakesha wanapanga mipango ya kuhujumu nchi. Bado tuko na safari ndefu sana sisi kama nchi. Alikuwa anazungumza vile tu rais na kukaa kimya kwa muda. Na huyu mwanamama ambaye mmemtaja hapa simfahamu kiundani, lakini mume wake mimi namjua. Alizungumza vile rais na kisha alinyamaza tena, akatafakari kwa muda alafu akaendelea kuzungumza. Vijana, hili swala lazima lidhibitiwe kwa gharama zozote zile. Hatuwezi kabisa kukubali wahuni wachache wakaichezea nchi hii. Nimeshasema kabisa kwamba katika utawala wangu hakuna mtu ambaye atathubutu kuchezea hii nchi hata mara moja. Nataka muendelee na uchunguzi wenu na msimuogope mtu yoyote ule. Nataka mkusanye ushahidi wote wa kutosha ili kusudi wote wanaohusika katika suala hili wapatikane. Najua sio hao peke yao, wapo wengine kabisa ambao najua ni ndani kabisa ya serikali. Na mkishapata mtandao wote, hapo ndipo tutakapochukua hatua kali dhidi yao. Kwa hivyo nyinyi mnaweza mkaendelea tu na kazi kama kawaida. Na kama mna uhakika kwamba Bwana Goodlove Mavazi anashiriki katika hujuma kama hiyo, basi mchukueni kwa njia ambazo mnajua nyinyi wenyewe na kumhoji, na hakikisheni anawaeleza kila kitu. Kuwa na nguvu ndani ya chama na serikali ya kumpatia kibali cha kufanya hujuma ndani ya nchi yake. Mtu yoyote anaweza kukamatwa kama amefanya makosa, haijalishi ni nani. Na kama nilivyowaambia tu mwanzo kwamba hata kama atakuwa ni mke wangu ama hata ni mtoto wangu, kamateni ahojiwe, kwa sababu atakuwa amefanya makosa kama watu wengine tu.
Natumaini sasa mmenielewa vizuri kabisa vijana. Tumekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Vizuri. Sasa nendeni mkaendelee tu na misheni yenu. Mimi naendelea kulishughulikia hili swala la Matayo Mulumbi, na kila hatua ambayo itakuwa imepigwa nitakuwa nawajulisha. Na kama mtahitaji msaada wote muda wote, msisite kuniambia, nitawasaidia. Tumieni sana idara ya SNSA kadri vile ambavyo mnaweza, kwa sababu ile ni idara ya siri na ina miundombinu yote imewezeshwa kwa kiasi kikubwa sana. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais, na kikao kilikuwa kimeshamalizika kwa namna kama hiyo. Papi Gosugosu pamoja na Jerome wakaagana na rais na kisha waliondoka. Gosugosu, umekuwa kimya sana tangu tumetoka kule Ikulu, vipi unawaza kitu gani? Jerome aliuliza vile. Kuna kitu mimi nafikiria hapa. Unajua huyu mtu ambaye anajiita Kigogo huko kwenye mtandao, siku akiingia kwenye 18 zangu mimi, ninaapa nitamkata makalio yake yote niachemshe kisha nimpe anywe supu yeye mwenyewe. Nitamfanyia ukatili ambao hauwezi kabisa kuvumilika. Alikuwa anazungumza vile bwana Papi Gosugosu. Ila huyu jamaa hatani kabisa huyo. Anamaanisha kweli kile ambacho anazungumza. Hata mimi mara nyingi inanibidi niwe mpole kweli kweli nimsikilize kile ambacho anazungumza. Hata kama nataka nimpinge, najaribu sana kumpinga kwa namna ambayo haitamkwaza. Kwa sababu huyu jamaa kama akipatwa na hasira anaweza kuchoma hata moyo wa mtu kwa mkono wake. Ni mtu mmoja hatari sana huyu. Sio mtu wa kufanyia mchezo huyo hata kidogo. Alikuwa anawaza vile tu bwana Jerome kwa muda, alafu alizungumza. Ni kama alivyozungumza tu rais bwana Gosugosu kwamba tumwachie jambo hilo, atatoa maelekezo kwa vyombo vingine na vitalifanyia kazi. Sisi tujielekeze katika kazi ambayo iko mbele yetu tu basi. Alizungumza vile Jerome. Lakini Jerome, kama nakumbuka vizuri, moja kati ya jukumu ambalo alipewa Robert na kumchafua rais na serikali yake. Hivi ufikiri kwamba hata huyu Kigogo naye anaweza kuwa sehemu ya mtandao huo? Nauliza hivyo kwa sababu wale jamaa wamepenyeza mizizi yao mpaka Ikulu, na huyu Kigogo amekuwa akipata taarifa mbalimbali hata za siri za Ikulu na kisha zazianika kwenye mitandao ili kusudi kumchafua rais na serikali yake. Sasa hizo taarifa ufikiri kwamba anapata wapi? Alafu ni taarifa za siri kabisa. Kwa mfano taarifa za sisi kupeleka majeshi huko Santo Gomeo, yeye Kigogo ameshazipata na kisha ameziandika. Anapata wapi taarifa kama hizo? Umezungumza kitu cha msingi sana Gosugosu. Lakini pia swali la kujiuliza ni kwamba inawezekanaje mpaka sasa huyo Kigogo ameshindwa kabisa kufahamika ni nani? Hii inaonyesha kabisa kwamba inawezekana ana mtandao mkubwa sana, na ndio maana mpaka leo amebaki anatamba tu kwa kuandika kile ambacho anataka yeye kuhusu rais. Sisi tunatakiwa kumsaidia rais. Anapigwa vita zote mbili, vita kutoka nje na hata vita kutoka ndani pia. Rais anatakiwa asiwaamini kabisa hata watu ambao wanamzunguka, kwa sababu ndani yao wapo nyoka pia ambao wanashirikiana na mtandao huu wa Pentagon, na ndio hawa kina Kigogo hao. Narudia tena kuapa kwamba siku nikimtia huyo Kigogo kwenye mikono yangu, Mungu anasema kwa kile ambacho nimepanga kumfanya, kwa sababu nitamfanyia ukatili mkubwa ambao haustahili kabisa kwa binadamu. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu na kisha kimya kikapita. Kwa hivyo tunafanyaje hapa kuhusu bilioni ya mavazi? Jerome aliuliza vile. Rais ameshatupatia ruhusa ya kuchunguza bila kumwogopa mtu yoyote ule, kama ulivyomsikia mwenyewe. Jambo hili haliwezi kabisa kulala Jerome. Usiku huu huu wa leo bilioni ya mavazi lazima ingia katika mikono yetu, na mpaka kufika kesho asubuhi tutatakiwa tuwe tumeshaufahamu mpango wake wote wa kuliharibu bwawa la Nyerere na watu wote ambao wanashiriki tuweze kuwajua. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu. Aisee, jamaa kweli ni mwanajeshi huyo. Bwana anafanya kazi muda wote bila kuchoka. Sema nimependa namna ambavyo Matayo na wenzake wanafanya kazi. Yaani kama sio wao hivi sasa sijui hata tungekuwa wapi. Hawa jamaa kweli wanastahili heshima kubwa sana kwa mambo ambayo wameyafanya kwa taifa letu. Alikuwa anawaza vile tu bwana Jerome. Wakarejea kule kwenye nyumba ya mahojiano ya SNSA. Vipi jamani, mnaendeleaje hapa?
Aliuliza pale Bwana Jerome. Sisi tunaendelea vizuri kabisa. Kuna habari gani huko ambako mmetoka? Agai aliuliza vile. Jerome aliwaeleza kila kitu kile ambacho alikuwa ametoka kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Mungu asaidie jamani, kusudi mipango yote iendelee vizuri. Na Matayo arejee nyumbani akiwa salama kabisa na watu wake wote. Nawali alikuwa anazungumza vile. Matayo atarejea nyumbani akiwa salama kabisa, kwa hivyo ondoeni hofu. Lakini kabla ya kwenda Ikulu tulimhoji Ignace akatueleza kuhusu mipango ya kuliharibu kabisa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Aliwataja pia wahusika wote wakuu katika mpango huu kwamba ni Bwana Karim Gopage, Godlove Mavazi, Faustina Mlemo pamoja na mwingine raia wa kigeni ambaye nimesahau jina lake. Tulisita kidogo kuendelea na hatua zaidi kwa sababu huyo Bwana Godlove Mavazi ni mtu mwenye nguvu kubwa sana ndani ya chama ambacho anatoka rais pia. Vile vile ni mtu mwenye heshima kubwa ndani ya nchi pia. Kwa hivyo kabla ya kumchukua na kumfanyia mahojiano, tulikuwa tunahitaji kwanza kibali cha rais, na kwa bahati nzuri rais ametupatia kibali. Kwa hivyo usiku wa leo lazima bilioni ya Godlove Mavazi aletwe hapa, na hiyo ndiyo misheni yetu iliyopo usiku wa leo. Ni namna gani sasa jamani tutaweza kumpata huyo bwana Mavazi? Aliuliza pale Agai. Mwanaye tunaye hapa. Kwa hivyo huyo mtoto wake tuliye naye hapa ndio atatusaidia namna ya kumpata baba yake, alijibu vile bwana Papi Gosugosu. Kwa hivyo sasa mimi, Agai pamoja na Jerome tutaifanya hiyo kazi, wengine mtabaki hapa. Na kwa sasa tunakwenda kuzungumza na bwana Ignace kusudi atueleze namna gani tunaweza kumpata babake bwana Godlove Mavazi, alizungumza vile bwana Papi Gosugosu. Lakini Gosugosu, kabla hujaondoka, alizungumza vile Nawali. Ulikuwa unasemaje Nawali? Mlipokuwa mmeondoka hapa niliwasiliana na watu wangu wa Riyadh kule Saudi Arabia. Kuna swala fulani la dharura ambalo nilikuwa nahitaji nikalishughulikia mara moja. Kwa kuwa kazi ambayo nilikuja kuifanya hapa nimeshamaliza. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba mniruhusu niende zangu. Pale mtakapokuwa mnanihitaji tena basi nitakuwa tayari muda wote kwa ajili ya kuja kutoa msaada wote ule. Sawa. Tunakushukuru sana Nawali kwa msaada wako mkubwa ambao umetusaidia. Ni kweli kabisa kwamba kazi ambayo tulikuomba uje kutusaidia imemalizika, kwa hivyo hatuna sababu ya kukuzuia. Ni lini ulikuwa unahitaji kuondoka? Niondoke hata kesho kama nitafanikiwa kupata ndege. Basi sawa, Ruby atashughulikia swala lako la kusafiri na kuhakikisha unapata ndege ya kuondoka kesho. Tutazungumza na kuagana hapo baadaye. Kwa sasa endelea kujiandaa. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu na kisha alipiga hatua ndefu kuelekea katika chumba ambacho ndio alikuwemo bwana Ignace Mavazi. Lakini kabla hajapiga hatua nyingi zaidi, Ruby akamuita bwana Gosugosu. Gosugosu alisimama na kugeuka. Vipi, ulikuwa unasemaje Ruby? Unaweza kuwa na dakika hata moja tu ya kuzungumza? Kuna jambo fulani hivi nilikuwa nahitaji tuzungumze. Jambo gani tena hilo Ruby? Alihusiani kabisa na misheni yetu, wala usijali. Okay, nakusikiliza. Ruby alisita kuzungumza. Ruby, nakusikiliza wewe, zungumza basi. Niambie ni jambo gani ambalo ulikuwa unataka kuniambia? Basi tutazungumza hata baadaye Gosugosu utakapokuwa na nafasi ya kutosha. Ruby, kama una jambo la kunieleza fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye anajua kitakachotokea baadaye. Inawezekana tusipate hata muda wa kuzungumza Ruby, kwa hivyo zungumza tu. Usijali Gosugosu, nitasubiri tu hadi hapo utakapokuwa na nafasi ya kutosha ndio tutazungumza. Sio jambo la kuzungumza kwa dakika moja ama mbili. Weka endelee tu na majukumu yako, alizungumza pale Ruby na kisha kugeuka na kuondoka akimwacha Gosugosu alikuwa amesimama tu anamwangalia. Ni jambo gani ambalo anataka kuniambia Ruby? Ama ndio atakuwa amekubali ombi langu la jana nini? Alikuwa anajiuliza vile tu bwana Gosugosu, na kisha aligeuka na kuendelea kupiga hatua kuelekea kwenye chumba ambacho alikuwa amemfungia Ignace Mavazi. Jerome pamoja na Agai tayari walikuwa wamekwisha tangulia ndani ya kile chumba. Bwana Ignace, tumerejea tena, alizungumza pale Gosugosu, na huku alikuwa anavuta kiti na kisha aliketi. Ignace, nataka kuniambia kama mke wako anajua kuhusiana na huu mpango wenu wa kuharibu bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere? Hapana, mke wangu hajui chochote kile.
Hivyo najua kama hiki ambacho nakifanya na uhujumu uchumi? Aliuliza vile Gosugosu, lakini Ignas hakujibu. Ukimya huo ni jibu la kwamba unafahamu. Unafahamu adhabu ya makosa ya kuhujumu uchumi ni yapi? Aliuliza vile tena bwana Papi Gosugosu swali, lakini bwana Ignas alibaki kimya. Adhabu yake wakinakuwa ni kifungo gerezani sio chini ya miaka 15. Mimi sio mwanasheria, lakini kwa jambo kama hili mnaweza mkafunguliwa pia kesi ya ugaidi na mauaji pia. Na kuhakikisha kabisa bwana Ignas kwamba utatoka gerezani ukiwa ni mzee kabisa, ama inawezekana usitoke kabisa na ukafia huko huko. Jela sio mahali pazuri kabisa, hasa kwa watu kama nyinyi, kwa sababu adhabu yako itaambatana na kazi ngumu kule. Utalia na kusaga meno ukiwa jela. Utamwomba sana Mungu wako achukue roho yako, siku sio zako, lakini Mungu hapangiwi na mwanadamu siku zote. Gosugosu alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anamtazama bwana Ignas kwa makini kweli kweli. Ignas, wewe bado ni kijana mdogo tu, na isitoshe uko na mafanikio makubwa tu katika maisha yako. Una jina kubwa kabisa hapa mjini, una makampuni yako mengi tu unayesimamia. Ni kwa nini ukamalizia maisha yako gerezani wakati maisha yako umeyapatia? Sisi tunaweza tukakusaidia kuondoka katika hiki kitanzi, lakini kama utakubali kutusaidia sisi. Uko tayari? Gosugosu aliuliza vile swali. Ignas alikaa kimya kwa muda akiwa anaonekana kuzama katika tafakari hivi. Ignas, umesikia kitu ambacho nimekuuliza? Uko tayari kushirikiana na sisi? Kama hauko tayari, basi nakwambia ukweli kabisa kwamba utamalizia maisha yako yote gerezani. Fanya maamuzi ya kiume Ignas. Unapofanya maamuzi usijiangalie wewe peke yako, bali angalia pia na familia yako, mke pamoja na watoto wako. Tunakupatia dakika chache za kufikiria na kufanya maamuzi. Tutakaporejea tena hapa utatuambia unachagua kitu gani, kushirikiana na sisi ama kumalizia maisha yako gerezani. Maamuzi ni yako tu, hakuna ambaye anakulazimisha. Gosugosu alizungumza vile na kisha yeye pamoja na wenzake walitoka mle ndani, walimwacha Ignas peke yake, alikuwa na tafakari tu. Tumpatie dakika kama 5 tu zitamtosha. Lazima atakubaliana na kile ambacho tunachokitaka kwa sababu tayari ameonyesha hofu kubwa sana machoni. Alizungumza vile bwana Gosugosu. Dakika 5 zilipita, wakaingia tena ndani ya chumba kile. Bwana Ignas, tumerejea tena, vipi? Chaguo lako ni lipi hapo? Mlikuwa mnahitaji niwasaidie kitu gani? Ignas aliuliza vile swali. Vizuri. Sisi tunahitaji kuwapata wahusika wakuu wa mpango wa kuliharibu bwawa la Mwalimu Nyerere kama ambavyo umetuambia. Tunataka kuanza na baba yako bilionea Goodlove Mavazi. Tunahitaji kumpata usiku wa leo. Kwa hivyo tuambie ni namna gani utatusaidia kwa hilo. Ignas alifikiria kwa dakika 2 alafu alijibu. Kwa kawaida tu baba yangu anaingia nyumbani kwake saa 1 za jioni. Ni nadra sana kumkuta baba yangu nje ya nyumba yake mara baada ya muda huo wa saa 1. Kama mnataka kumchukua baba basi ni kumfuata nyumbani kwake tu basi. Endapo ukimpigia simu na kumwambia kwamba mkutane mahali na kumwambia kwamba kuna dharura hawezi kuja. Agai aliuliza vile. Ndio, hata nikimwambia hivyo hawezi kabisa kuja. Kwa hivyo sehemu pekee ya kuweza kumpata babako ni nyumbani kwake, si ndio? Jerome aliuliza vile. Ndio, sehemu pekee ambayo baba anaweza kupatikana kwa usiku ni nyumbani kwake tu basi. Sawa. Tuambie sasa namna gani tunaweza kumchukua baba yako nyumbani kwake? Ana ulinzi wowote? Na kama ana ulinzi wake uko vipi? Kumbuka kwamba hapa Bwana Ignas unayapigania maisha yako wewe mwenyewe. Na kama ukiharibu hata baba yako ataweza kabisa kukusaidia kwa chochote kile. Alizungumza Bwana Gosugosu. Nyumba ya baba ina ulinzi mkubwa sana, ndio. Kuna walinzi kadhaa, lakini kuna kamera za ulinzi pia ambazo huwa zinakuwa macho muda wote. Endapo mkiingia ndani lazima mtaonekana katika kamera. Kwa hivyo mimi kabla hata Bwana Ignas hajamaliza kuzungumza, Gosugosu akamkatisha pale pale. Sasa tutafanya hivi Bwana Ignas. Wewe pale ni nyumbani kwenu kabisa, na unaweza kuingia muda wote na ukatoka pia. Tutakwenda katika ile nyumba ambayo mnaitumia kukutana na kina Makwa.
Utalichukua gari lako, utampigia simu baba yako, utamwambia kwamba unakwenda nyumbani kwake, kuna kitu unataka kumwonyesha. Sisi tutajificha nyuma ya gari. Ukifika utafunguliwa geti na kisha utaingia ndani, alafu utamtaka baba yako akufuate katika gari. Utamwambia keti kiti cha pembeni ya dereva na kisha utajifanya unafungua drawer ya gari kusudi kutoa kitu fulani, halafu utakoa kidogo. Kitakachofuata mara baada ya hapo utatuachia sisi, tunajua tunafanya kitu gani. Kazi yako itabaki kufuata maelekezo ambayo unapewa tu. Umenielewa vizuri Bwana Ignas? Ndio blaza, nimekuelewa vizuri. Akaimfungue pingu. Ignas alifunguliwa pingu na kisha alifungwa kitambaa machoni na kutolewa nje. Wakaingia kwenye gari kwa ajili ya kuondoka. Mara baada ya kutoka pale sasa, wote walifika vizuri katika nyumba ya Ignas ambayo huwa anatumia kukutana na kina Makwa. Alifunguliwa kitambaa usoni na kisha alishuka akiwa na Gosugosu pamoja na Agai. Ndani ya gari alibakia mtu mmoja tu ambaye ni Jerome. Waliingia ndani wakapanda gari la Ignas wakatoka na safari ya kuelekea nyumbani kwa bilioni ya mavazi ilianza. Chukua simu na mpigie baba yako, mwambie kama nilivyokuelekeza mwanzo. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Ignas ni kweli kabisa alitafuta namba ya simu ya baba yake na kisha kumpigia. Ignas, vipi, kulikoni usiku wote huu? Ah, baba, samahani kwa kukusumbua usiku huu, niko njiani na kuja hapo nyumbani, kuna kitu muhimu sana nilikuwa nataka nikuonyeshe ili kusudi uweze kunipatia ushauri. Ni kitu gani hicho Ignas? Anakuja hapo nyumbani sasa hivi baba, kwa ajili ya kukuonyesha. Sawa, alijibu vile tu baba yake na Ignas, na kisha Ignas alikata simu. Gosugosu akaichukua simu hiyo na kisha safari ilikuwa inaendelea. Walipokaribia kufika nyumbani kwa bilioni ya mavazi, Agai akampisha Ignas kusudi yeye ndio akalie katika usukani wa gari. Ignas, kama ukijaribu kufanya ujinga wa aina yote ile, nitakufumua kichwa chako kwa risasi hapa hapa. Utafanya kama ambavyo nimekuelekeza. Sijui unanielewa? Gosugosu aliuliza vile swali. Ndio, mimi nakuelewa vizuri kabisa blaza. Vizuri. Endelea kuendesha gari. Alikuwa anaamrisha vile bwana Gosugosu. Gari la Ignas lilifika katika geti kubwa la kuingilia nyumbani kwa bilioni ya mavazi. Mmoja kati wa walinzi walisogelea. Ignas alishusha kioo na kisha akamtaka afungue geti. Mlinzi alikimbia na kisha kufungua geti, gari likaingia mpaka ndani ya nyumba. Gosugosu ambaye alikuwa amejificha kwenye kiti cha nyuma akainuka na kisha kumpatia bwana Ignas simu. Mpigie sasa baba yako, mwambie atoke nje kwamba tayari umeshafika. Alizungumza vile Gosugosu. Ignas alichukua simu hiyo na kisha kweli kumpigia baba yake bwana Mavazi. Baba, mimi nimeshafika hapa nje lakini sitaingia ndani. Nilikuwa naomba nikusumbue kidogo utoke hapa nje tuzungumze ndani ya gari tu kwa sababu sitaki kuwasumbua watu waliolala. Alizungumza vile bwana Ignas, na mara baada ya dakika chache mlango mkubwa wa sebuleni ulifunguliwa. Akatoka bilioni ya mavazi na huku alikuwa amevaa nguo za kulalia. Ignas alifungua mlango na kisha alishuka na akasimama nje ya gari. Ignas, vipi, kuna kitu gani usiku huu mpaka hutaki kabisa kuingia ndani? Asamani sana kwa usumbufu mzee. Kuna kitu muhimu nilikuwa nimekileta hapa usiku huu ili kusudi uweze kunishauri. Kitu gani hicho? Ingia ndani ya gari tafadhali mzee, tuzungumze kidogo. Alizungumza vile Ignas na bilionea huyo mavazi ambaye ni baba yake bila wasiwasi. Akafungua mlango wa gari na kisha kuingia ndani, na huku mguu wake mmoja alikuwa ameuacha nje. Ni kitu gani ambacho nataka nionyeshe Ignas? Aliuliza vile bilionea mavazi. Ignas alikoa pale pale, alafu alifungua drawer ya gari kama vile kuna kitu kweli alikuwa anatafuta. Ghafla bilioni ya mavazi ambaye macho yake alikuwa ameelekeza katika drawer ya gari akisubiria kuona kijana wake Ignas anatoa kitu gani cha kumuonyesha, alihisi alikuwa anaguswa na kitu cha baridi shingoni na kisha sauti ikamwamuru pale pale, taratibu kabisa mzee, funga mlango wa gari. Alisikia sauti ilikuwa inamwamrisha vile. Mavazi huku akiwa anatetemeka alifunga mlango wa gari kama ambavyo alikuwa ameamriwa. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 12 ya mpango maalumu katika msimu huu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ijayo tutaanzia hapa ambapo bilioni ya mavazi Ameuzwa na mtoto wake wa kumzaa Bwana Ignace Mavazi. Mpango wa kumwokoa Matayo Mulumbi utaendeleaje? Majibu ya maswali yote yatakuwepo kuanzia episodi ijayo ya 12 ya simulizi hii ya mpango maalum.